Hata kama ukimuuliza mtoto mdogo hawezi akashindwa kukuambia kuhusiana na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo leo nataka tujifunze kwa undani ni kitu gani hasa na nini ufanye sasa kwa wakati huu, kwa sababu kumekuwa na hofu nyingi. Sasa kitu gani ambacho unatakiwa ufanye usiwe mtu ambaye anahangaika hangaika kama watu wengine? Corona ni familia kubwa sana ya virusi ambao virusi hawa wanapatikana zaidi kwa wanyama kama paka, popo na ngamia. Na virusi hawa kwa hao wanyama huwa wanasababisha magonjwa. Mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2019, waligundulika virusi wengine ambao pia waliweza kushambulia binadamu, ambao ndio hadi kwa sasa ugonjwa huo unaenea kutoka Disemba 2019 mpaka leo. Na virusi hawa wanapoingia katika mwili wa binadamu, mara nyingi wanaingia katika sehemu mbalimbali za mwili, lakini wanapendelea zaidi kwenye mfumo wa hewa. Kwa hiyo wanashambulia zaidi kwenye mfumo wa hewa kama ambavyo ilivyo virusi vya mafua. Vikiingia kwenye mfumo wa mwili, mara nyingi vinasambaa sehemu tofauti tofauti, lakini sehemu kubwa zaidi ambapo vinapendelea na kuzaliana zaidi ni kwenye mfumo wa hewa. Ndio maana unapata ugonjwa ambao unahusiana na mfumo wa hewa. Kwa sababu wale virus wanakuwa wamejaa sana kwenye mfumo wa hewa, yani wamezaliana kwa wingi na wamekaa kule kwa muda mrefu, basi wale virusi wanaweza wakamwambukiza mtu mwingine kwa njia ya matone matone au majimaji ambayo yanatoka kwenye mfumo wa hewa. Nataka nisisitize kwamba corona sio ugonjwa ambao unasababishwa kwa njia ya hewa, ila ni ugonjwa ambao unashambulia mfumo wa hewa. Kwa hivyo kama ukipata majimaji yale ambayo yametokana na mgonjwa ambaye ana huo ugonjwa wa corona, yale majimaji yakaingia yakapita kwenye mdomo wako au kwenye macho au kwenye pua. Kwa hiyo yakiingia kwenye mdomo, macho au pua, yanaweza sasa na yenyewe akaanza kutafuta njia ya kuweza kuingia kushambulia mwili wako. Sio kwamba mtu mwenye ugonjwa akiwa pale karibu ukavuta hewa ambayo yeye amevuta au hewa ambayo ameitoa, basi unaweza kupata ugonjwa. Hapana. Ila tu ni pale ambapo utakutana yale majimaji ambayo yana virusi vya corona. Kwa hiyo mgonjwa wa corona anapopiga chafya au anapokohoa, yale majimaji aliyoyatoa kama yakikupata wewe yakaingia kwenye mdomo wako au kwenye macho au kwenye pua, hapo na wewe pia unaweza ukawa umeambukizwa. Lakini pia kama huyu mgonjwa wa corona kwa namna moja au nyingine, vile virusi labda wakati anakohoa au anapiga chafya au kwa namna yoyote alivigusa kwa mikono yake, alafu labda akatumia vitu kama simu, remote, labda akagusa sehemu yoyote au akagusa kwenye maeneo kama milango, basi na wewe ukienda kugusa katika maeneo yale pia unaweza nayo ukaondoka na wale virusi ukawa umepata maambukizi. Ndio maana tunazuia watu ambao hawana ugonjwa kuvaa mask, kuvaa vitu kama hivi. Ukivaa mask, kwa mfano umevaa kama hivi, ukivaa mask ni rahisi sana wakati fulani kujaribu kuisogeza, na ukijaribu kuisogeza unajigusa katika maeneo ya uso, na kama mikono yako sio misafi, kwa namna moja nyingine imegusana na vile virusi, maana yake ni rahisi wewe kuweza kuchukua vile virusi wakati unaweka maski yako sawa, na ukajikuta umegusa sehemu ya pua au sehemu ya macho, na hivyo unakuwa katika hatari ya kuweza kupata maambukizi. Na hata hivyo hizi maski hautakiwi kuzivaa zaidi ya masaa 4. Sasa bahati mbaya unakuta kuna Watanzania wenzangu wamevaa maski yani muda wote. Nimeona sokoni huko katika pitapita zangu, mtu amevaa maski muda mrefu, asubuhi, mchana nayo, jioni anayo. Hizo maski hazijatengenezwa kwa ajili ya kazi hiyo. Maski ni kwa ajili ya watu wagonjwa, alafu maski ni kwa ajili ya watu ambao wanahudumia wagonjwa wenye corona. Au kama ukiwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi sana, una wasiwasi. Lakini hata hivyo tunashukuru kwamba serikali imepiga marufuku mikusanyiko yote pamoja na shule nini zimefungwa. Kwa hiyo hakuna sababu. Kwa hiyo wabaki watu wawili ambao wanavaa mask, watu wagonjwa wenye corona na wanaohudumia wagonjwa, sio mtu mwingine. Maski haiwezi kukusaidia kwa lolote kuweza kukukinga na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo ni vizuri ukafahamu, ukaepuka kwanza misongamano ambayo sio ya lazima. Lakini pia usafi wa mikono yako. Tumia sabuni au sanitizer kama unaweza ukazipata. Sio lazima utumie sanitizer, hata kutumia sabuni, cha msingi mikono yako iwe misafi.
ili endapo labda kwa namna moja au nyingine umekutana na umekushika sehemu ambazo kuna vimelea hao, uweze kuwasafisha. Ugonjwa wa corona sio hatari sana kivile kama ambavyo watu wengi wanaogopa. Yaani kuna watu hawalali, akilala akiamka anawaza corona, akitembea akisema anasema corona. Sio hatari kihivyo. Na hii hofu ndiyo ambayo inatuumiza wengi badala ya ugonjwa wenyewe. Kwa sehemu kubwa watu ambao wanapata ugonjwa wa corona wanapata zile dalili ndogo ndogo ambazo anaweza hata asilazwe hospitali. Na hiyo ni kama 80%. Yaani kama kuna watu 100 ambao wamepata maambukizi ya corona, watu 80 wanapata vidalili vidogo vidogo ambavyo hawahitaji hata kulazwa hospitali. 14% ni watu ambao wanaweza wakapata dalili kubwa ambazo zinaweza kuwafanya walazwe hospitali. Na 5%, yani watu 5 kati ya 100 ndio ambao wanaweza wakafikishwa hospitali wakiwa mahututi kwa ajili ya kupata matibabu wakiwa ICU. Uwezo wa huu ugonjwa kuua sio mkubwa sana, kwa maana ya kwamba inasemwa ni 3.4% ya watu ambao wamepata maambukizi ndio ambao wanaweza wakafa. Na hiyo sio picha kamili. Ukijaribu kuangalia kwa undani zaidi, sehemu kubwa ya watu ambao wanakufa kwa sababu ya corona ni watu ambao ni wazee. Wazee na watu ambao wana magonjwa mengine tofauti na corona. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema ni watu ambao wana kinga ndogo ya mwili, kinga ndogo. Kwa hiyo kinga ndio mzizi. Kinga ndio mzizi. Kinga itakusaidia wewe usiweze kupata ugonjwa. Kinga itakusaidia wewe hata kama ukipata ugonjwa usife. Kwa hiyo kinga ndio mzizi. Hautaki kuogopa, kwa sababu kama una kinga nzuri hamna jambo baya ambalo litakutokea. Kinga inaongezwa na vitu gani? Kitu cha kwanza, maji. Hakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha, hasa katika msimu huu. Kunywa maji ya kutosha, yasipungue lita 2 na kuendelea. Kunywa maji. Hakikisha kwamba mwili wako una maji ya kutosha. Maji ni uhai. Maji yanaweza kukusaidia wewe ukawa na imara kupambana na virusi, bakteria vidogo vidogo kama hivi, unavishinda. Kitu kingine, chakula. Hakikisha unakula chakula ambacho ni halisi. Chakula halisi au chakula kizuri ni kile ambacho kimetokana na mimea katika wasi wake. Punguza au achana kabisa na vyakula vya wanyama. Kula vyakula vya mimea ambavyo vipo katika uasili wake. Kwa maana ya kwamba usile vyakula ambavyo vimechakatwa kiwandani, kula vyakula ambavyo ni fresh, kula mboga mboga za kutosha na matunda ya kutosha. Vitamini C ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha kinga yako. Ukiweza asubuhi kwenye maji yako unaweza ukakamlia hata limao moja, ukanywa yale maji ya ndimu. Yanakuongezea vitamini C na kukusaidia kuboresha kinga yako ya mwili. Lakini chakula ndio msingi zaidi. Fanya mazoezi katika msimu huu. Tumia dakika zako chache, nenda nje, fanya mazoezi. Kama huwezi kwenda nje, nenda hata gym, lakini epuka msongamano kama ambavyo tumeshauriwa. Kama huwezi kufanya hayo yote, baki hata nyumbani, fanya mazoezi, ruka kamba, fanya hiki na kile, piga push up. Kidogo mwili unakuwa active na kuweza kusaidia kinga yako ya mwili inakuwa juu. Pata dakika angalau hata 20 au 30 za kukaa kwenye mwanga wa jua. Mwanga wa jua unaimarisha kinga ya mwili. Pamoja na kuleta vitamini D, kinga ya mwili inaweza ikaletwa sana na mwanga wa jua. Kwa hiyo dakika zako 20, dakika zako 30 kwenye mwanga wa jua asubuhi ama jioni jioni hivi inakuwa iko vizuri sana. Jambo la muhimu, mtazamo wako unaweza ukakua. Ukiwa unaogopa ogopa, unadhani Mungu wangu itakuwaje, tutaishije, tunakwenda kufa. Mtazamo huo unaweza kukufanya ukapanic. Na huo mtazamo ukifanya upanic, utasahau tahadhari au utafanya tahadhari zile ambazo tumezielekeza katika namna ambayo imezidi. Yaani wewe sasa huwezi kutoka nje, unaogopa, sijui ukiona kitu gani, mtu akikohoa kidogo unaogopa, unadhani tayari ameshaleta ugonjwa. Mtazamo huo wa kupaniki paniki, mtazamo huo wa kuogopa ogopa unaweza ukakufanya wewe kinga yako ya mwili ikashuka na ukawa katika hatari. Acha kupaniki paniki, acha kuogopa. Huu ugonjwa upo lakini utaisha, na wala sio hatari kihivo kama ambavyo unaogopa. Hauna haja ya kuogopa, hakuna kitu cha kuogopa. Chukua tahadhari, usipanic. Mtazamo wako unaweza kukusaidia kuongeza kinga ya mwili. Fikiria vizuri. Fikiria kwamba ni watu wachache tu ambao wanaweza kupata virusi na ni watu wachache katika wale wachache wanaweza Pata madhara makubwa. Chukua tahadhari, tulia, tuliza mawazo, uwe na mtazamo mzuri. Kwa hiyo hata kama ukiona una dalili kama za corona ambazo zinasema mafua, vikohozi, homa kupanda, unashindwa kupumua, usipaniki. Fika hospitali ukiwa umevaa maski, watakuhudumia na utapona, wala hakuna shida. Nadhani umemuona hata yule mgonjwa wa kwanza Isabella, yuko vizuri, anaendelea vizuri na tunaamini atapona. Na wengine ambao wanaongezeka wanaweza wakapata changamoto kidogo, lakini watapona na wataendelea kuwa pamoja nao. Kuna vitu vya muhimu vya kufanya. Sasa hivi shule zimefungwa, watoto wako nyumbani. Wazazi, sio likizo. Jitahidi kuwatunza watoto wako. Wasaidie kufanya vitu vingine nyumbani, kujisomea na vitu kama hivyo. Waache kuzurura zurura kwa sababu inaweza isiwe salama sana kwao, hasa katika kipindi hiki. Kwa upande wako, ukitaka kukohoa au ukitaka kupiga chafya, usitumie mikono, tumia hapa. Itakusaidia ili usiweze kucontaminate mikono yako, kwa sababu ni rahisi mikono kuweza kushika kwenye macho. Epuka misongamano na safari ambazo sio lazima. Epuka msongo na kupanic. Narudia tena, usiogope, usiogope, kwa sababu aka ni kagonjwa kadogo kamekuja katapita. Lakini pia tunaamini Mungu yuko pamoja na sisi, anatulinda sisi kama Waafrika, sisi kama Watanzania, sisi kama dunia. Tunaamini hili jambo litapita na maisha yetu yataendelea kama kawaida. Lakini cha muhimu kama nilivyosema, hakikisha kwamba unatunza afya yako. Kinga ya mwili yako ni muhimu sana, hasa katika ugonjwa huu wa corona. Hakikisha kwamba unakula vizuri, unapata mwanga wa jua, unakunywa maji, kula vyakula halisi. Na safari safari ambazo sio za lazima ziepuke. Acha kuogopesha watu. Kuna watu ambao wana post vitu ambavyo sio rasmi, yani havijatangazwa na wizara wala wataalamu wa afya. Wana post vitu kwamba ni hivi, ni vile, ni vile. Kama wewe sio mtaalamu au huna mamlaka ya kutengeneza hiyo habari, ni vizuri ukaacha. Share zile ambazo zimeruhusiwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo unaogopesha watu, na kwa kuwaogopesha unasababisha tunakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo nakuomba kama Mtanzania mwenzangu, acha kutumatuma mavitu ambayo sio ya lazima kutuma. Taarifa za muhimu tuma, lakini vitu ambavyo sio vya muhimu au sio vya lazima sana achana navyo, ili tusijenge jamii ambayo tunaogopa ogopa, kwa sababu mambo ya uoga uoga ni mambo ya kijinga. Kitu cha muhimu nasisitiza, amini Mungu kwamba huu ugonjwa umekuja, lakini utapita wala sio muda mrefu. Muda huu wa kelele kelele za corona, jihadhari, usiache kufanya shughuli zako za kiuchumi ukisubiri corona iishe. Fanya kazi zako kama kawaida, lakini huku ukichukua tahadhari, kwa sababu kama usipofanya kazi, kwanza utarudisha uchumi wa nchi yetu nyuma. Lakini kabla uchumi wa nchi haujarudi nyuma, wewe mwenyewe utapata tabu sana. Kwa hivyo fanya kazi zako huku ukichukua tahadhari. Na kitu cha muhimu ni kwamba hofu tulionayo ni kubwa kuliko ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo tuache kuogopa, tutulie. Corona ipo na Yesu yupo. Muda sio mrefu mambo yote yatakuwa sawa. Na kama itakupendeza kushare pamoja na rafiki zako kuhusiana na ujumbe huu muhimu, nitashukuru sana. Lakini endelea kuwa pamoja na sisi, subscribe kwenye channel yetu hapa, tuweze kuendelea kujifunza mambo mengine muhimu kuhusiana na afya zetu. Naitwa Dr. Nature, Mungu akubariki.